Moja kwanza, huku nyuma usalama wa viongozi sio mzuri. Hao watu wa nyuma wote ndio tukae pale, masisi yamekiona picha hapa mpaka kule azimie. Hii gap tuimalize, tushukeni huku. Ili viongozi kama kuna mtu ana bomu la mkono asilirushe huku. Hebu tuje huku kidogo. Twendeni pale kati kati pale tukae, sura ya mkutano. Wakitumiana kule Dodoma wakiambiwa hii ni Moshi leo, pesa ziwashike wafe. Au mnasemaje? Mna huruma nao? Tushuke. Kule barabarani masela vipi? Hebu tushuke hivi namna hii. Peoples. Peoples. Makamanda, mimi niko Moshi. Nilikuwa namwambia Lema, sijui Moshi niongee nini. Ukienda kule kwetu Kyela ndio unaweza kidogo ukawaambia watu kuhusu mabadiliko. Moshi kuhusu mabadiliko sio jambo la kuongea. Nyinyi mshai kuweka benchi CCM miaka 15. Wakawa jimbo wanaliona kwa mbali. Wakaleta wafanyabiashara mkatandika. Wakaleta majambazi mkatandika. Wakaleta watoto wa viongozi mkatandika. Hebu jipigeni makofi kwanza. Kwa hiyo Moshi kuhusu demokrasia ni kama vile Brazil na mpira. Yaani mtu wa Moshi tu kashazaliwa yeye ni mjanja. Na wewe ukiishi Moshi tu usanii wa CCM unaujua. Kwa hiyo sio kufundishwa kwamba hawa ma CCM msiwachague ni wabaya. Nyinyi mnajua CCM ni mbaya miaka 25 iliyopita. Ndesa amekaa hapa mpaka mkamwambia mzee pumzika. Akawapa kijana wake mkamwambia kaa hapa kuwa mbunge. Sasa mna jambo gani la kufundishwa? Sasa hivi tuna jambo moja tu, kwamba kwa sababu wanajua Moshi inachagua upinzani, jamaa wamegoma kufanya siasa za uchaguzi. Wanataka mbunge wa kuteuliwa. Wateue DC, wateue dasi, wateue mkuu wa mkoa, wateue rasi na mbunge wateulie, hiyo tukatae. Ndio hapo Chadema tunasema no reforms, no reforms. Lakini faida ya pili ni sisi wa Tanzania tumewaambia CCM, huu mchezo wa mtu anakuwa diwani au mbunge mpaka watu wafe hakutaki. Tunataka mtu ashinde, watu wanacheka, wengine wako baa wanakunywa bia. Mbunge pale anatangazwa, si ndio? Lakini leo hii Moshi tukisema hapa mtu yote asimame, tuna uwezo wa kuhakikisha anashinda, kweli si kweli? Lakini mabomu yatapigwa, watu watakufa, maduka yatachomwa. Sasa huo ubunge wa kazi gani? Ni ubunge, ni uchaguzi, ni vita? Sasa sisi tunawaambia CCM, sisi ni waungwana. Hebu wakae huko waamue tufanye uchaguzi wa kweli, tuwe serious, tuje kwenye uchaguzi. Lakini huu wa kumwaga damu wa kisanii huu hapana, tumekataa. Hatuko tayari kwenda bungeni kwa kutoa watu kafara na kisusio. Tunataka mtu anaenda bungeni suti yake safi, haina damu. Sio unaenda unaapishwa, kuna watu 20 walikufa siku na unatangazwa. Kuna polisi siku naye amevunjwa mguu. Kuna kituo siku cha polisi kilichomwa moto. Yote hiyo ni ubunge wa mtu mmoja. Sisi wa Tanzania tumeshtuka. Tumesema kwa uchaguzi wa namna hiyo hapana. Tunataka uchaguzi ambao hafi hata kuku. Na uchaguzi huo unawezekana. Nyinyi mliona Chadema tulivyofundisha dunia. Uchaguzi alikuwa anafuatilia mpaka Trump. Vyombo vya habari vyote viko live pale. Wajumbe wanahesabiwa, wanahakikiwa, wanaomba kura, watu wanapiga kura. Mpaka mshindi unakuwa nyumbani kwako Kibololoni, unahesabu Chadema nani anashinda kupitia YouTube. Kweli si kweli? Sasa CCM wanashindwa nini? Kwa hiyo nyinyi watu wa Moshi, tukija hapa tunakuja na ujumbe mahususi. Moja, kuambia CCM no reforms, no election. Lakini wakigoma, wakienda kwenye election, tunaandaa umma na wanamoshi kuhakikisha siku hiyo hakuna uchaguzi. Moshi tunaweza, hatuwezi? Moshi tunaweza, hatuwezi? Alafu Mheshimiwa Lema, hao watu wa Moshi kwa jinsi walivyokuwa na akili, kikija kile chama cha mchongo kile, mnakijua? Yaani hapa kama tunahutubia maprofesa. Kinaitwaje? Kinaitwaje? Bwana, kumbe chama cha mchongo kinajulikana. Hebu jipigieni makofi.
Unajua kwenye Biblia kuna Yesu na kuna mtu alikuwa anaitwa Ba Yesu. Yaani yule Ba Yesu alikuwa kujifananisha kama Yesu. Na kwenye Biblia Ba Yesu naye akawa na miujiza kama yao, lakini watu wakamshtukia, wewe sio Yesu, wewe ni msanii. Kwa nyinyi watu wa Moshi, vyama vinavyopigania haki ya Watanzania na ukombozi wa taifa hili mnakijua, sio cha kufundishwa. Na chama cha mchongo cha kisanii kikija hapa mnakijua. Na maana sisi tumekuja hapa tumesema wasije wakatumia uchaguzi wa Chadema kwa ajenda zao chafu. Kama mtu ameamua kuingia kwenye chama cha mchongo, ni njaa yake na tumbo lake, asisingizie uchaguzi wa Chadema. Mimi nilikuwa wakala mkuu wa Mangi, tumemaliza, tumepigwa. Tunaunga mkono wenzetu kwa sababu maslahi yetu sisi ni madogo kuliko maslahi ya Watanzania. Kwa wajibu wetu ni kuhakikisha chama chetu kinakuwa kimoja, hakina mgawanyiko, hakina makundi na kinaiondoa sisi madarakani. Tuache figisu ndogo ndogo za sisi wenyewe kwa wenyewe. Hapo imekaeje? Hapo imekaeje? Jitu likija likisema hapa eti limeenda chama cha mchongo kwa sababu linabaguliwa liongo. Chadema kubwa kama hali. Yaani tunaweza tukawa Moshi wao ukafanya mkutano kwenu huko Kagera. Anayekubagua nani? Anayezuia usifanye mkutano nani? Kwa hiyo mtu, mama amesema vizuri, ukijinyanyapaa umejinyanyapaa, lakini ni chama la wote na kazi yetu moja tu, kupigania Watanzania mpaka ukombozi upatikane. Kwa mtu akija hapa asije na sababu ya mchongo, aje hapa tukijua kabisa kafika bei. Tusipepese macho. Mwambie boni yake, atuambie kafanyaje? Kafika nini? Visingizio vingine hamna kitu. Hapa kuna kazi moja kubwa mbele ambayo haitaki kupindapinda, ya kupigania Watanzania na kuinyoosha CCM, kuiondoa madarakani. Lakini jambo lingine la tatu kubwa kuliko lote, aisee, mshawahi kufikiri maisha bila Chadema? Mshawahi kufikiria maisha bila Chadema? Kule Vunjo nilikuwa nawaambia polisi, sisi ndio watetezi wao, na sisi wanatupiga virungu, wanatusumbua, lakini tunawasameheaga. Na sisi pamoja na virungu vya polisi hatuwezi kuacha kuwatetea polisi. Hiyo ndio kazi ya Chadema. Kuna kitu hamkijui. Chadema kupata chama cha usajili, usajili wa Chadema, tafsiri yake tumesajiliwa kuikosoa CCM na serikali yake madarakani. Siku Chadema ikipanda hapa ikaanza kusema mama anaupiga mwingi, mama mitano tena, ujue chama hicho tukibadilisha kiwe sako tukopeshane tufe. Mnasemaje? Kwa sababu tutakuwa tutendei haki baadhi ya makundi. Kwa mfano hawa wenzetu polisi hawa wakipigika, na sasa hivi kuna kitu kinawasumbua. Kuna mablaza zetu na masista mapolisi, message WhatsApp wazikosi. Blaza kikokotoo msikisemee. Kikokotoo ni nini? Zamani polisi anastaafu anabeba milioni 50, 60, 80, 100, anaenda kuanza maisha shamba. Kweli si kweli? Siku hizi CCM anamwambia zile hela tukushikie, tukupe tu kidogo. Anafanya kazi miaka 30, wanampa milioni 14. Hiyo milioni 14 unaamua tu Man U au Madrid unaamua, au kipindi cha kwanza GG. Unakaa unasubiria mkeka wako. Peoples. Lakini CCM walivyowakatili, hiyo milioni 14 wanampa mtu ana V3, kafanya kazi miaka 30, na katika 30 wana minus miaka 6, wanasema 6 ni ya kujitolea, hawamhesabii kwenye pension. Sasa polisi akiongea anachokisema mimi kwa mujibu wa sheria ameasi. Kitu atachokipata atasimulia bili zake. Lakini kwenye nchi hii kuna mtu mmoja tu mwenye leseni wa kuongea hayo, naye anaitwa chama cha upinzani. Na Tanzania ni kipi? Na Tanzania ni kipi? Tukinyamaza tumetendea haki polisi, hatujawatendea. Hata wakubwa wa polisi tunawajua. Kuna mmoja alisema watu wakiandamana atawapiga kamba koko. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, ninapokuambia yule mzee na jeuri yake yote sasa hivi ni mlinzi kule Kagera getini.
Nyinyi mnamjua? Yaani sisi tulikuwa tunataka tupambane ili akistaafu apewe mshiko mzuri akae na wajukuu. Aliposikia tumetangaza maandamano akasema wakisubutu atawapiga kama mbwa koko. Leo maisha ndio yanampiga kama mbwa koko. Umekuwa RPC, umestaafu, bado tunafungulia wazungu geti. Ya nini hiyo? Na sisi tunasema nchi ina hela hii. Acha Chadema tukuongelee ongezewe mafao. Ukistaafu kama RPC au OCD, kaa pale shambani, lima, jenga kibanda, somesha watoto na wajukuu. Hapo imekaeje? Kwa hiyo chama hiki kikiwa kimya, tafsiri yake kimesaliti umma. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi? Bwana Moshi mnaelewa sana. Moshi mnaelewa sana. Sasa ndugu zangu, nisimalize muda, waongeaji wako wengi na pale chini kuna mafundi wamejiandaa na ujumbe wa leo. Mimi kama Boni Yai nashukuru Moshi mmenipokea vizuri, na Moshi nimewavulia kofia. Yaani sisi kule Ubungo tunasema mambo kama Moshi maana yake kuiondoa CCM. Sasa leo tumekuja kukutana na watu waliondoa CCM. Mpo serious na kazi. Tumebakisha kitu kimoja tu, ni kutoa uoga wa kuishughulikia CCM. Tunaposema leo no reform no election kama walokole, kuna siku CCM tutawachenjia watu waamini. Tutawaangalia na sura za mbuzi watakimbiana. Kweli si kweli? Kunja ngumi tuweze kuagana makamanda wengine waje. Moshi B.